Jambo ambalo ni tofauti na kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wanamichezo, sio ya kiserikali, lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy, kwa sababu Zanzibar ni Tanzania lazima. Na nakubali kuna maneno aliongea Faisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu, hata kocha atanikosoa hapa, kwa kweli wachezaji wanaotoka Zanzibar, yani utafikiri wametumwa kitu kuja kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani tunawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha mara kibao. Hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nini na visiwani, wanatunyooshaga upesi. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tukifanyaga, tutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popa Samatta, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Faisal. Tunajua kitakachotokea, of course kucheza kwao huko, lakini pia si kwetu lazima. Umeelewa? Elewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kunao pia Rubiwani Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Kilichokuwa kimeandaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri, japokuwa sina mechi kubwa sana. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila mechi. Yeah, this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzuri. Kwa vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisiku au ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibar. Kiukweli hatutaki kuangusha tu bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu.
Ya Popa tunaanza.
Mimi na tisha tutambulishe jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi, mabingwa.
Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye au? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ya indication yenyewe hiyo ambayo nilikuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali.
Rais Mwinyi na Mama yetu Samia tulipenda pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu ni jambo tunawaalika watu wa serikalini wakaribishwe. Picha hii inatosha. Sasa ningependa nimwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kimekuja.
Haya. Hii jezi ya nchi. Hii rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi.
Uchumi wa bluu.
Umeona?
Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
Umeona? Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba, inabidi hii rangi nadhani umeona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au makame na sio maskhara kabisa.
Makame
Umeona eh?
kutokea kidogo
Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na hili jina umeliona vizuri.
Nataka nishike.
Unataka haya, nyanyuka sasa ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ndio kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi?
Mikwala. Pia mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli?
Rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yaani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, mtoto wa mwisho. Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachojaribu sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea na mikwala yako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana. Nitakuonyesha tu jina ili watu wanitambue vizuri.
Yes.
Kocha hapo ndio maana watu washakutambua sasa.
kabisa. Yaani niko vizuri. Julio uokoti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Faisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari. Tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliyokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kuifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha huwezi, umebakisha timu zinazoanguka zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao. Utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka. Ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu zake sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi. Uandike, piga hapa, acha muda, huyu anashika smart. Digital unaangalia ta ta ta. Unamueleza, unamdirect mtu hapo. Wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapo umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au?
Na kocha huyo hapo. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyesha mpira unavyocheza. Umeuona uwanja wa Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Ukutana na picha nzito sana.
Bongo Trendy TV.